Ngumu, tukaona watu wote wanaenda. In that time tulikuwa naongozwa na jeshi ya Uganda. Haikuwa jeshi yetu ya Congo because of instability in our country. So hiyo time jeshi ya Uganda walikuwa wanaondoka Congo wakirudi Uganda, wanarudi kwao.
Wanarudi kwao.
Sasa kwa hiyo safari kila mtu akaona sasa kama hawa jeshi wakienda na sisi tunaweza malizika hapa. So watu ambao tulibaki tukaamua kuenda nao majeshi. Alafu I'm from Bunia na Bunia and Uganda tuko na Albert Lake ambayo imetugawanya, so we have to cross the lake.
Ile
Na our jeshi actually walisaidia watu wote ambao walisafiri nao. Tulisafiri for free, tulikuwa tunatumia magari zao tukienda polepole pole. That's how we managed to reach Uganda. Then tulifika Kampala tukapewa a refugee camp mahali tulikuwa tunaishi.
Naam, wakati mmeomba jeshi la Uganda kuwasaidia kuvuka, hali ilikuwaje? Walikuwa wanauliza iwapo mnataka kubaki nyumbani ama nyinyi mlikuwa mnawalilia kwamba tunataka tuende na nyinyi?
Okay, ndio watu walikuwa kwa hali ya woga sana, lakini ni wao walituambia, wakasema vile tunaondoka sahii kunaweza kuwa anything na happen baada ya sisi kuondoka. So mwenye anajua anaweza yani kutulia ama anaweza kujilinda abaki, lakini mwenye anafikiria hayuko secure, tunaweza ondoka pamoja. That's why how sisi wengine tuliamua tuende nao juu tukajua hawa ndio walikuwa walinzi kwa hiyo muda tulikuwa nao, so tuliamua kwenda, ilikuwa request from them. Yeah.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati huo?
That time nilikuwa na almost around 15 years, I think so. Yeah.
Kitu gani kilikuwa kiko ndani ya akili yako? Ulikuwa unafikiria nini wakati?
Akili ilikuwa kweli sio kawaida, yani sio stable. Kwanza woga zaidi, traumatized ilikuwa nyingi because tumekomaa in a period where tumesikia bombs everywhere, tunaona watu wakiuawa nje, tunaambiwa watu wetu wakiuawa kwenye village. Kwanza hiyo siku tulisikia village imeungua, we lost a lot of people in our family. So hizo vitu bado ilikuwa inasumbua, hata vile tukisafiri bado tukiona watu wengine wameuawa kwa barabara. So hiyo kitu ilikuwa inasumbua mafikiri, na kweli mafikiri haikukuwa na usalama, acha niseme yani kwa ufupi, tulikuwa we are not really stable. Yeah.
Mlitumia usafiri gani?
Tulitumia kwanza, tulikuwa natembea na mguu na hawa nini majeshi, ikafika mahali wakaanza kusaidia watoto peke yao na wamama, pengine mama mjamzito, kitu kama hiyo, lakini vijana wakubwa wa baba walikuwa wanatembea. Sisi tukafika kwa nini kwa maji tukatumia boat, na hiyo time bado tulikuwa tumia the local boat, yani sio yani hiyo boat ambao wanatumia, but machine ilikuwa lakini iko imetengenezwa na mbao, yani haikuwa rahisi. Na story hata tuliambiwa kuna wengine hata baada ya sisi walishikwa bado kwenye lake, waliuawa pia na waja okay, well, militian, let's say that.
Mamilisha.
But safari haikuwa rahisi kutoka Congo fika Uganda, lakini vile tulifika Uganda kweli tulipata ka peace kidogo.
Ukisema kwamba haikuwa rahisi, unamaanisha nini?
Nimaanisha kuna hali nyingi, unajua mnasafiri hamkujipanga, hamkuwa anajua itakuwaje, alafu pengine vile mnakula, yani vile mnakula kwa njia, vile situation iko nyingi kama ugonjwa za watoto, kunaweza kuwa hali hapa na pale, pia woga, haujui mnaenda wapi, all those things.
Ilichukua muda gani safari
Ilichukua karibu wiki
barabarani?
Barabarani karibu wiki juu shida on the other side, barabara ikukuwa rahisi on the Congo side, na bado tukisafiri on the both side tuko within militias. So which means tulikuwa naenda polepole na everyone anataka kukaa karibu na jeshi ya Uganda, so haikukuwa rahisi. In short, haikuwa rahisi, na wengine walipata pia nafasi ama na neema ya kusafiri na ndege, wale ambao walikuwa pengine from some familia ambao pengine wako from the politics side, masenior family, so kitu kama hiyo.
Na ilikuwaje ukiona kwamba ndege ndio hiyo inaondoka, nyinyi
Ya, kwanza ndege zilianza kuondoka mapema na kuna wengi walikuwa nakimbilia ndege kufika kwa airport yani there's no way, yani I to need to travel, so wengi wakatujoin tena on the road.
Yeah, watu walisafiri wengi wengi sana na wengi pia waliuawa. That is a sad, yani sad story. Yeah.
Usiku wenyu ulikuwaje barabarani?
Usiku nakumbuka vile mi nikikumbuka tukilala juu sana walikuwa yani tukifika matime fulani walikuwa wanasimamisha gari. Mostly watu walikuwa wanalala chini ya gari sana, watu wazima. Alafu wajeshi wanakaa tu kando. Sisi tulikuwa tunapewa mahali juu ya lori ya majeshi, wamepanga watoto, tulikuwa tunalala hivyo. Na hali ya safari ni hali ambayo tumezoea juu si mara ya kwanza tumekimbia hata huko nyumbani, tukikimbia kwa mji ingine. So ni kitu ambao ni hali hata kama ilikuwa ya kimateso, lakini unazoea, you take it as it is. Yeah.
Haya, tushikilie hapo kabla uende Uganda, tuende kwa Aenda. Aenda, maisha ilikuwaje Kakuma?
Kuisikia Fariji akiongea hiyo story yake, yani ilikuwa ya wazazi wangu kabisa.
Kabisa.
Hivyo ndio nimeelezewa nikiwa yani lelewa Kakuma, lakini mimi nimezaliwa Kakuma mimi mwenyewe, so story yangu ni tofauti sana. Mi nimejipata nimezaliwa as the result of wazazi wangu wakikimbia.
Kuje kukimbia.
Yeah. So mimi mwenyewe nilizaliwa Kakuma, lakini struggles are the same ukiwa mkimbizi. Mi mwenyewe nimezaliwa Kakuma 1995, nimegrow up pale. Kusema kweli, ukiwa mtoto hujuangi we ni mkimbizi until I think unafikanga hiyo stage unajijua, unaanza kurealize sasa kama like you start having sense, you start having awareness. Nimejipata mi ni mkimbizi na naambiwa we ni refugee, na kuna policies fulani mi mwenyewe yani vitu mingi yani siwezi fanya yenye watu wengi yani kama national wafanyaga.
Kuna vitu hauwezi fanya. Okay. Aenda, ulivyosikia ama ulivyogundua kwamba wewe ni refugee,
Nilisikia, niligundua pia. I mean, kukua mkubwa, yeah?
ulimwambiaje mzazi?
As you grow up, you start to realize. And then from the discrimination, from the stories, from the exclusion pia. So mi mwenyewe nilikuja kugundua na niliambiwa pia.
Na mama wazazi walikuambia nini? Nini kilichotokea kikapata wao Kakuma?
Kwa hii scenario, ikwangi wazazi wanakuambia we ni mkimbizi. Wewe mwenyewe unajipata you have a collective story na watu wenye mnaishi pamoja nao in the camp. So as you attend school, ukienda school, ukiattend other services, small ndogo ndogo tu unakuta, yeah.
Unakuta kwamba kidogo na nasema upande wa wazazi wanakuambia ilikuwaje wao wakakimbia wakaja Kakuma?
Ilikuwa around 1991 venye South Sudan na North walikuwa na war, the civil war that has lasted for 21 years. Hiyo time wazazi wangu walitoka. Saa mamangu mwenyewe alikuja Kakuma akiwa yani mzito. Saa hiyo time walitembea mguu, hawakubebwa ama anything. I think place yenye tu walibebwa wakifika border where refugees are received between Kenya and South Sudan. Yeah. Lakini ile ile tu historia ya wakimbizi ni same. Unajikuta tu siku moja yani place mlikuwa naita nyumbani si nyumbani tena. Na in terms of safety, in terms of everything that you guys have known, unajipata yani uko in a foreign land and everything is new. Of where you are also labeled. Yeah.
Aendaye, unajisikiaje mtu akikuita wewe ni mkimbizi?
Kusema kweli, venye nilikuwa na grow up, I think ukiwa mkubwa kuna I think the perspective and pia endurance and the thickness of whatever people like. Mtu akikwambia ukweli kuna venye unaizoea tu.
Yeah.
Mi nimeambia mara mingi nilikuwa na feel mbaya enyewe because mi najijua I'm the same as you in terms of capabilities.
Yeah, kabisa.
Mimi niko na skills, nimeingia shule, lakini sasa ukisema huu ni mkimbizi and then there's that gap where you have to put there now.
Yeah, kabisa.
So kusema kweli nimezoea.
Okay. Na wajua niko na wadau hapa ndani ya studio siku hii ya leo. Labda tupate kujua changamoto ambazo wewe umezipitia wakati ulivyokuwa Kakuma Camp. Ni changamoto za aina gani? Vitu ambavyo sio watu wengi wanavyovizungumzia.
I think kitu moja yani watu wengi yani a lot of people have about refugees are the misperceptions. Yeah, people have different stories about refugees. And growing up in the camp, I think one of the most things that affect the youth, and one of the youth from Kakuma, is the lack of opportunities.
Unajipata umefika shule from primary school to no, nursery school, primary school to high school, lakini sasa huwezi endelea pale tena. Na in terms of movement pia, I think refugees have what we call an encampment policy of where you are not so much allowed to move out of the camp unless uko na yani a reason yenye ni muhimu sana, sema umegonjeka, unataka maybe operation ufanyiwe huku, ama wewe mwenyewe just a very important reason u travel.
Ya kumove.
Lakini one of the most effective thing na venye maisha ulikuwa pale ni ngumu kusema kweli, juu ukijipata na una imagine maisha yako yote umeishi mahali moja, yeah? Hauwezi enda mahali, na pia uko na hiyo roho unataka kusafiri, ujidiscover pia, udiscover new opportunities pia, lakini ukijipata yani hiyo freedom hauna, inakusumbua akili sana.
Ukisema freedom hauna, mtazamaji anakutazama naona uko Nairobi, imekuwaje, ulifikaje?
Mi naweza sema I'm one of the privileged youth in Kakuma to be here in Nairobi. Na mimi venye nilikuja huku nilikuja masomo.
Through Film Aid.
Nilianza na FilmAid, and throughout the years, and I through FilmAid also nilipata wenye God has touched them, good family that were able to sponsor me, and then I was able to come to Nairobi. Yeah, but through FilmAid and other organizations that are playing a key role, in uplifting young youth in Kakuma in terms of skills, they're doing a very good work. Kabla ni meet FilmAid, kusema kweli, mimi mwenyewe sikuwa na kitu ya kufanya. Nimemaliza high school, nakaa pale tu nafikiria nifanye nini, hauna capital ya kuanza biashara. So venye FilmAid ilikuja, mimi nikaona hii ni opportunity na pia hii ni dream yangu, nataka kusomea media. So that opportunity has allowed me to be able to cross borders and to be able to actually move out of Kakuma. So naweza sema nashukuru FilmAid na organization wengi sana.
Na kabla ni Robin Stella, I'm impressed kiasi Kiingereza ambacho unachokitema kwa hivi sasa. Wajua kwa mtazamaji atasema kwamba huyu amesema ametoka Kakuma na mbona Kiingereza chake hakikai chetu. Labda umetoka nje ya nchi ukaenda ukafundishwa ama
Nimeambia hivyo sana, lakini I think venye nilikuwa na grow up in Kakuma, ni masomo mengi sana. Kuna vile nilikuwa nimejipatia vitabu sana, nilikuwa nataka kujua. Yaani man, ukiwa na hiyo nia kutaka kujua, yeah, uko na hiyo kiu unataka kujua, like you will get to know.
Uko na kiu.
And growing up, I've watched a lot of movies. I've also read a lot of books out loud. Most of the time unajipata nimejifungia kwa nyumba nasoma, lakini nasoma nikijisikiza. Yeah, so it's a lot of reading and a lot of, you can say, a lot of content, Western content.
And you're on the right track. Hata mimi nilikuwa nikijifungia nikisoma, nikiread out loud. Kwa hivyo you're on the right track. Labda nikuulize Stella, mipango yenu kama Film Aid kwa kijana kama huyu I and I ni mpango aina gani? Mmempangia nini? Maanake anasema ana kiu.
Asante Lulu. So kwa ile training program tuko nayo, tunafanya hiyo training for one year. Wakimaliza, FilmAid is a content producer kwa sababu ya kazi ile ingine tunafanya, so tunaendelea na hao kwa mwaka ingine, tukiproduce content together. So multimedia content inaweza kama ni radio ama film, so wanaendelea kufanya kazi for a little pay. Alafu wakimaliza sasa wanakuwa already wamepata mentorship, coaching, na wako na access kwetu ya professional equipment ya kuendelea kufanya kazi. Alafu wengine wanakuwa na different pathways, kama sasa David alipata opportunity kuja kuendelesha masomo ya media huku Nairobi. Wengine wanapata they come together to form a group, alafu wanaendelesha tu kuproduce media. So kwa sasa hivi tuko na 18 groups between Dadaab na Kakuma ambayo ni small media houses pale kwenye camps.
Okay.
Alafu wengine wanakuwa employed na mashirika zingine kama communication staff, so kufanya photography, video ama simple communication.
Okay.
So kuna njia mingi, alafu kuna wengine wanarudi To their home countries, labda wamerudi Somalia, wamerudi South Sudan, wanaendelesha pia kazi ya communication. So kuna pathways kadhaa ambayo wanaweza kufuata, lakini so opportunities yenye sasa kama ILO wameleta ni ya maana sana kwa sababu ya hiyo vyeti yenye Geoffrey aliongea juu yake, because sasa ni kama kwenda juu na kupata hiyo certification that can be recognized in case mtu either arudi kwao ama wapate kuja Nairobi, wanaweza kufanya kazi na Citizen ama wakipata kwenda pia nchi zingine za ng'ambo as one of the solutions on resettlement, wakienda wakikuwa na certification ni kitu ya maana sana.
Inshallah.
So tuseme tu wote vile tunasaidiana ma agency zote, kuna improvements zenye zinatoka different directions and collectively there is actually change.
Labda okay. Ehe. Okay. David amesema kwamba yeye alikuwa very lucky kuweza kupata hiyo program ya Film Aid. Lakini amesema miongoni mwa changamoto ambazo zipo ni kwamba watu wanamaliza kusoma lakini hakuna ajira. Ochola, mnawafanyia nini wale ambao hawajaonekaniwa na Film Aid?
I think Stella ameongelea kuhusu moja ile swala la mentorship. Pale unapata mtu ako na ustadi kwa hiyo industry, anamwelekeza kujikuza kabisa ndio akue bora zaidi hata ajiriwe. But pia kuna swala la pili kwa ILO pale tunajaribu kuunda kazi na tunaunda kazi na different options. Kwanza kuna kuwasomesha kuhusu entrepreneurship.
Yeah.
Wameshawekwa kwa vikundi. Ukishaweka kwa vikundi, wapatie masomo, wapate kujua kuanzisha biashara, kama ni wale wako na biashara watakuzaje hizo biashara ndio wajipatie mapato. Pia kuna vile tunatumia developments kadhaa kama ujenzi wa barabara. Twasema kama mtu ako na ujuzi ya construction, tutamweka aje apate hata kazi ya muda mfupi, but baadaye akiendelea kupata ujuzi anaweza pata kazi ya muda mrefu.
Okay.
So tunatumia hiyo model ya ILO yenye inaitwa Employment Intensive Investment Program, pali tunawaleta biashara wanapatiana bidhaa zao kwa ujenzi. Wenye wanajenga, wenye ni wakimbizi wanapatiwa ujuzi kwa kazi. Alafu baadaye tunaleta organization kama National Employment Authority, tunawaambia unajua NEA hupatiana job opportunities kwa job seekers.
Okay.
So tunawaambia okay, mnaweza register kwa NEA, mjue kazi zipi zipo katika nchi zenye mnaweza jihusisha nazo. But la muhimu na la mwisho ni kujaribu kufanya assessment katika kambi. Wajua, sana sana vile tunapatiana ujuzi huwa waajiri wanatuambia watu wa training mashule wanapatiana ujuzi bila kuangalia kazi zipo aje. So ukifanya hizi assessment kwa soko la ajira, unajua ni sekta zipi zina uwezo wa kupatiana kazi kwa muda wa leo, baada ya miaka 5. Ndio sasa tukitrain ma refugee, tukiwapatia hii ujuzi, huu ujuzi inapatiwa kuangalia waajiri wanapatiana haje kazi in future.
Okay. Ay, sawa sawa. Labda nirudi kwa I&I. Umemsikia Mr. kutoka ILO Bwana Ochola ameweza kuzungumza, lakini nina imani kwamba David kule Kakuma ni kwamba umewacha David wengi, I&I wengi kule. Wewe kama I&I ndani ya studio unafanya nini kuhakikisha wale pia wanaweza kuonekana na shirika kama vile la Film Aid?
I think tafadhali utanisamehe niongee Kiingereza.
It's okay, no worries.
So me being here, it's an opportunity not just for me, for hundreds and thousands of youth in the camp.
Yeah. Okay.
Me actually able to chase my dream in the city and being actually to appear on TV, which is, I think, it's not just my dream. It represents other thousands of dreams in the camp. So it helps. And when I'm here, like for example, when I said earlier, I want to be famous like Tupac, so my words can have an impact.
Yeah.
I think mimi nikipata platform kama hii, it enabled me to be able to speak up.
for other thousand of youth like me back in the camp. So that actually, I would say I'm privileged, and I do not take that for granted.
Okay. Yeah. Good stuff. Aya, Faridi, tulikuwa tumefika mahali unasema kwamba mlienda katika kambi Uganda.
Uganda, okay, ndio.
Na mtuelezee Uganda ilikuwaje?
Okay, Uganda vile tulipofika Uganda, okay, tunajua kuishi away from home sio rahisi.
Sio rahisi kabisa.
Alafu pia ni mahali hamkuwa mnaishi mbeleni. But tulikuwa pia lucky, as my brother David amesema, tukapewa nafasi na government kama for those refugee tulikuja
Ya Uganda.
yani government ya Uganda. So tukapewa nafasi ambao tulilindwa vizuri na ni kitu ya kusema. Alafu tukapewa pia opportunity ya kujua vitu vingine kama muziki nilijua kwa hiyo kambi. Juu tulikuwa tunaishi hatufanyi kazi, yani hatuendi masomo, but tunakaa na that community, tulikuwa ni same people, we know each other. So hapo ndo tukapata nafasi vijana wengi kujifunza vyombo ya mziki from our brothers, our elder brothers wale walikuwa wanajua. And tuliendelea kuishi hapo for almost 3 years. Then after hapo wengi walirudi home.
Oh, nyumbani kulikuwa kuzuri.
Yeah, nyumbani kukakuwa nini, usalama kidogo.
Na nyinyi mkasema kwamba hamrudi tena.
Sisi wengine tukasema bado acha tutulie kwanza.
Ehe.
Alafu yeah, ndio hivyo. From hapo ndo niliamua kusema acha niendelee kutafuta usalama na pia to pursue my music on the other side. So ndo that's why nilifika Kenya.
Ulifika Kenya vipi? Maanake na imani kwamba haukuwa huna vitambulisho.
Ndio. Actually umesema nini vitambulisho, which is one of the big challenge, na I'm happy waongozi wetu hapo wameguzia hiyo mambo. Iko challenge documentation, iko challenge refugee wengi wanapitia. Alafu najua we have hope from all these refugee organizations around, they are trying to help, to support us.
Ehe. Kabisa.
Inatupatia hope of something will come out. So vile tulifika ilikuwa a little bit tricky because ilikuwa naomba, nilipata nafasi ya kufika Kenya, ilikuwa nilipata kazi, niliitwa kanisa fulani Mombasa, walikuwa natafuta mchezaji vyombo, so kasema no, tunatafuta mtu.
Okay.
Alafu kwa bahati kulikuwa Mganda ambao alinijua hiyo time, I was still young, kasa najua kijana mdogo ambao anaweza kuja cheza.
Lakini yuko Uganda.
Yeah, ako Uganda, lakini nilipewa the refugee travel document ambao ikatusaidia. Tulikuwa wawili actually, tukaenda mpaka Mombasa. Tulikuwa nacheza kwa hiyo church for almost a year. Then from there tukaamua tena, pengine Nairobi inaweza kuwa better zaidi. Ndio vile nilirudi Nairobi. Yeah, so hadi leo tunang'ang'ana.
Sema kwamba ulifanya kazi kwa mwaka mmoja, so walikuwa wanakulipa vipi na una vyeti?
Okay, ilikuwa si rahisi but ilikuwa pia rahisi kwa njia ingine, juu uko mahali unafanya kitu. Tulikuwa nalipwa ndio, lakini tulikuwa na tumepewa nafasi kwa yani na hiyo kanisa, so ilikuwa rahisi, tunapata chakula, mavazi, basic needs.
Pesa haikuwa.
Pesa ndio ya kusaidia hapa na pale, lakini unajua kila mtu ako na vision ya kufanya zaidi. So vile tuliona talanta tuko nao, pengine tuende Nairobi. Tumeambiwa na marafiki there's more opportunities yani in Nairobi. That's why tulikuja Nairobi na tunaendelea ungana, ndo mpaka leo tunaendelea.
Na ndio kwa hivi sasa bado. Kwa hivyo nataka kuniambia kwa hivi sasa hamna vitambulisho, hamna kitu chochote, cheti chochote za kuweza ku
Okay, ndio tunayo, lakini mostly hiyo, the status ambayo sisi refugees tunatumia is not accepted in so many places.
Okay.
So unaweza kuwa nayo lakini kuna mahali hautatumia. Kwa mfano kusafiri, sometimes unaambiwa hautatoka nje ya nchi because you are a refugee. Kuna places zingine bado unasumbuliwa hata kuambiwa hiyo document we don't know it. Yeah, so hiyo ndo, but bado tuko nazo.
Faridi, labda mkatize kidogo.
Wakati ulivyoenda Uganda ulienda na wazazi.
Na wazazi ndio.
Ukienda Mombasa ukaenda peke yako.
Peke yangu.
Wazazi bado wako Uganda.
Wazazi, okay, wazazi walirudi nyumbani, lakini we have relatives ambao walibaki pia Uganda. Kama I have my sisters ambao walioleka hata hapo Uganda, walipata husband in Uganda wakabaki hapo, nikakuwa na my brothers in law hapo.
Wakaolewa, maisha ikaanza. But ukipewa chance kwa hivi sasa unasema kwamba unaweza rudi Kongo.
Okay, to be honest,
Ukiambiwa rudi nyumbani
as we are speaking, things are not easy there. The same issue is still going on. Hata wale wako huko ni hawana choice. Hawana choice. Wengine hata hawana yani jinsi ya kutoka nje. Because the way to Uganda iko blocked.
Okay.
So wengine wako maybe wamekwama huko, wengine and such kind of things.
Aya, Fariji, nashukuru sana kwa uwepo wenu siku hii ya leo.
Yeah. Tunashukuru.
Naarifiwa kwamba mwelekezi wangu anasema watu wanataka kusikia sauti yako tena, ukitutumbuiza tuweze kusikia, lakini nina imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mambo mengi yatakufungukia kupitia runinga Citizen kwa ile sauti iliyokuwa nayo.
Asante. Shukrani. Nashukuru. Kabisa, asante.
Wallahi nakupatia surety, hata wewe aendaye tutaongea na mabosi hapa, maanake unataka kuwa mwanahabari
Asante, nashukuru. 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 Nashukuru.
Sana. Actually, I did practice being a broadcast journalist for like 6 months, but due to safety and the security back in my country, I had to come back.
kitengo gani? Aha.
Yeah.
Okay. Aya, twende break basi.
Asante.
Labda kwa kupitia kamera ile tupate mwanamuziki ama tupate mwanahabari. Aya.
Zamua.
Aya ndaye tupeleke break. Acha nikupatie fursa ya kipekee ya kusema kwamba tunaenda break.
Yeah.
Angalia kamera ile.
Utafiti umeonyesha kuwa okay.
Ongea Kizungu. Take us, tupeleke break.
My name is Dave. You're watching Shajara with Lulu Hassan. We'll be back.
Asante. Yeah, thank you.
Aya, tutumbuize kidogo.
Asante. Nyimbo naimba inaitwa Mon Village Disparu, which simply means my lost village, ama kijiji changu ambao kilichopotea.
Okay. Okay.
So enjoy it. Dans mon village où je suis né, papa était là, oh, maman était là. Dans mon village où je suis né, tout était bien et tout marchait bien. C'était à 1999, mon village Blukwa était sous l'effet. Tukasahau ya kwamba Mungu alituumba tuishi pamoja, hata toboyi koyokana, lelo pe toboyi kosangana, ya motuya boyokanga e na nzembo yo kolela na ngai. Mon village, mon village, mon beau village disparu. Mon village, mon village, mon beau village disparu. Umati za watu wanao huzuni, wanakimbia hiyo panga inaua bila huruma, wameacha manyumba, mashamba bila kupenda kwao, walala nje, watoto waota ndoto mbaya. Mon village disparu, Mon beau village disparu. Kojini.